Kwa kweli tunaumia sana, tunaumia sana, hatujatendewa haki kwa sababu tuliondolewa hapa kwa ahadi kwamba tuondoke tupishe ujenzi. Baada ya ujenzi kukamilika tutarudishwa katika frame zetu. Lakini kilichotuuma sana, asilimia kubwa tuliorudi wamerudishwa juu. Frame zote za chini ambazo ndio icon za kibiashara, maanake wamerudi watu wengine wasiojulikana. Je, wametumia vigezo gani katika kurudisha watu wakati wanasema sisi ni kipaumbele? Hicho kitu hatuelewi. Kama mkuu wa mkoa aliwachia wasaidizi wake, basi arudi aangalie upya ili soko lisiendelee na matumizi kwanza mpaka tujue ukweli wake umekaa vipi. Watu wanalalamika, sio mimi tu, watu wote kabisa hatujatendewa haki. Hakuna aliorudi katika eneo zuri. Wale wengine wamekosekana hawajarudi, na waliorudi wamewekwa juu. Frame zote za chini zimewekwa watu wengine. Je, kipaumbele kimewekwa watu gani? Sababu ni nini? Vizimba vile vile, yani sehemu zote tuna za changamoto. Kwa hiyo nataka mkuu wa mkoa arudi upya angalie utaratibu uliofanyika katika hili soko. Watu tupate haki zetu, turudi katika frame zetu ambazo tulitarajia. Kama wako wengine wataingia sawa, lakini sisi tuwe kipaumbele kwa sababu sisi tumeathirika. Tulipopisha ujenzi tulienda sehemu nyingine ambazo sio sahihi, au wengine tuweka mali zetu ndani tukiwa na tumaini kwamba tutarudi katika eneo letu la biashara. Eneo la biashara limekamilika, hatujapewa tena, wamepewa watu wengine. Sababu ni zipi?
Asante sana.